Mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa Reignhood Media? Kwa majina kamili najulikana kama Kibibi Salim ama ukipenda waweza kuniita Dakei. Leo basi nimekuja kujitambulisha kama msanii wako na naipenda sana sanaa. Hii ndio kwa sababu nataka kukuletea wasanii tofauti tofauti ili upate kuwajua. Karibu sana katika kipindi chetu cha Get to Know Your Artist. Yaani mjue msanii wako unayemwenzi, unayempenda, umjue kwa undani zaidi. Leo tunamhoji nani? Basi keti na sisi hapa hapa na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Reignhood Media. Karibuni. Marhaba mpenzi mtazamaji wetu wa Reignhood Media. Karibu sana katika kipindi chetu cha Mjue Msanii Wako, na leo niko na msanii mashuhuri sana hapa Kenya kwa ujumla. Mambo vipi kaka?
Nashukuru sana. Hii ndio msumbua. Nasema nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ni mwema. That's why nimeitikia mwito nikaja.
Karibu sana Kokoro. Mimi nakujua kwa jina la Kokoro ama wengi wetu huko nje wanakujua kwa jina hilo. Labda ungeanza kutuambia waitwa nani haswa, majina yako kamili na Kokoro lilitokea wapi?
Kwa majina kamili, yani majina ya kitambulisho, yale ambayo sasa nikitafuta serikali nitapatikana nayo, ni Fahamu Kazungu. Kokoro lilikuja tu baada ya kuwa nimeweza nilianzia mbali kwa jumla. Kokoro nilipewa na polisi, traffic police barabarani. Wakati nikifanya kazi ya matatu Bamburi Kisauni, kulikuwa na heka heka za asubuhi. Kulikuwa kuna baadhi ya ma traffic wengine kwa asubuhi saa 11 hata bado hata hujatata shilingi wako barabarani.
Wataka kitu? Wataka kitu wapewe?
Sasa unajua asubuhi ukiamka asubuhi kuna ile abiria wengi na Kongowea. Watisha abiria hapa nakupatia 200, 100, 100, 200, mwingine 500 na asubuhi trip ya kwanza. Alafu polisi akupiga mkono ba umwachie kitu. Na bado kuna abiria wataka change. Wewe unatoa shilingi nani hapa?
He, mtihani. Sitoi.
Kuna baadhi walikuwa na tabia mbaya baada ya traffic eh. Sasa kuna mmoja alikuwa amevuka mpaka. Kuja nikamwacha jiwe la mbavu, katolewa mbio, gari kashikwa, kabebwa nikapelekwa kotini. Siku ya pili nikaja nikatolewa. Yule polisi akaa kila siku ile gari ambayo nafanya nayo kazi mimi nilikuwa ikitoa mkombozi. Akiona ile gari anauza dereva wangu, "Wewe nani? Hivi kondakta wako?" Yaani jamaa anapenda kokoro sana. Haki ya Mungu nitamuonesha. Mpaka dai niko na maumivu na yeye nitamuonesha. Mwambie asikimbie nitamuonesha. Na anapenda kokoro sana. Mwambie yeye kama ni kokoro mimi kokoro zaidi.
Kwa hivyo Kokoro lilitokea hapo.
Nikawa nimepewa kufanya kazi, nikahama nikaenda Chuda. Nikafanya kazi ya gari za Chuda. Kumbe baba transfer hapo kwa Central. Siku hiyo niko post hapo, oh ferry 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 ferry, mbona polisi ndio huyu, nikalanduki, kaacha gari hapo. Unaona? So ilikuwa ni hivyo hivyo kila mara, kila mara. Jamaa ananiambia, "Oya mwanangu, ile polisi asema wewe usipenda koro, utaona safari." Sasa hii jina likaanza kumea hapo. Hapo. Wewe unaletea polisi kokoro wewe, unaletea polisi kokoro wewe, utatiwa ndani, utatiwa ndani. Basi kani hivyo hivyo likamea mizizi, likamea likamea kweli mpaka sasa jina limemea. Unaona?
Vizuri. Kwa hivyo kumaanisha katika maisha yako pia ya kibinafsi wapenda sana Kokoro wewe.
Hata ni mahali, kuna mahali ukifika ukutani, hata kobe ni mpole sana. Kobe ni mpole sana, yule tembea namna hii kobe si hana uchokozi. Lakini kuna mahali kuja kimudhi ile kobe ndio utajua simu yake kwa wapi.
Okay. Sawa sawa. Aya, kando na hayo labda utuambie unaishi wapi, umekulia wapi, umesomea wapi? Fans wako wanataka kujua zaidi kuhusu wewe binafsi.
Kuhusiana na mafanzo wangu popote pale alipo, ningependa kuambia kitu kimoja. Kokoro ni kwa kienyeji. Kwa kienyeji huwa anajilea mwenyewe, ajifuga mwenyewe, aishi mwenyewe. Kuchinjwa tu tumchinja kwa sababu tumependa nyama yake, lakini anajilea mwenyewe. Nilisomea Mariakani, nimekulia Mariakani, nimesomea shule moja inaitwa Roman, wakati ulikuwa inaitwa Roman Catholic ya. Nilisomea hapo nikamaliza hapo nikatoka huko nikaja town. Huko pia nilibwaga la kuzua huko. Si kutoka hivi hivi. Unaona? Nilizua la kuzua, nikatoka nikaja Changamwe, nikamalizia elimu yangu ya Changamwe. Kufika form 2 sema kupanda mlima shuleni. Nikatoka hapo nikaja barabarani, nikaja Kisauni. Babu yangu anakaa Bamburi hapa. Nikahama nikamwambia babu yangu, bwana nimelemewa. Manake nikiangalia maisha yanavyokwenda Kavindakala. So mimi nilianzia mbali dadangu, kuanzia kuuza masilva, kufanya kila kitu, unaona? Nikaacha elimu sasa. Nikaacha elimu kwanza. Nikasema sasa wacha ni deal na mambo ya kutafuta pesa. So nikatafuta pesa nikapata, nikajipeleka mwenyewe college kujifunza mambo ya kutengeneza mastata ya magari, yani mambo ya wiring. Wazee, nimepitia mambo magumu, acha nikwambie. Ukipata shilingi 1500 mbio skuli unalipa shilingi 600, unanunua stoki yako shilingi 300, wakati unanunua stoki 300 wewe uko sawa. Wabakia na 250. So unakwenda shule ukiregea faster faster waja barabarani. Wauza masilva waregea. Unaona? Yaani unasoma na huku unafanya kazi.
Naam, unajitafutia.
Na umri wangu haukustahili kufanya kazi. Lakini kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo, siwezi walaumu. Unaona?
Yabidi ujitume muda mwingine.
Mzee alikula pesa retire in advance. Unaona? So ikawa ni balaa. Lakini ndo life.
Ndio maisha. Wanasema ndio unakomaa zaidi.
Mpaka saizi nauza sanitizer kwanza, by the way, sijakwambia. Nauza sanitizer siku hizi. Yaani naendelea biashara.
Na mbona umeiweka huko?
Waizi sanitize. Waizi damu nauza mimi. Lakini nauza set house sana sana. Siuzi watu mwani mwani.
Uko mbele.
Biashara.
Inaonekana imekufikisha mbali.
Yaani ukiwa binadamu mzuri weka msanii, usikubali kufa masikini.
Na una mke labda?
Juzi nili download moja. Nampenda sana na saizi nashukuru Mungu alhamdulillah. Naishi na yeye japo kwa deni, sijalipa mahari. Sasa kila siku na simu babake najua haya deni hili na nini, lakini nashukuru Mungu sana nimesettle. Si kama mara ya kwanza. Kwa nikienda huku na huku na huku tafuta wasichana warembo siwaoni, wote ni waizi.
Lakini sasa umempata yule ambaye sio mwizi.
Yes, ya nimepata. Na isitoshe pia anapenda kazi yangu. Ananipatia motisha sana kwenye kazi yangu. Si rahisi kupata msichana akupende ati mwanamume mzima unavaa buibui. Wazungumza kama nyanya ati ajua hata wewe kibibi kesho kiambiwa bwanako ni NYANYA Rukia. Waweza kubali kweli?
Nakataa.
Sasa lakini kuna mtu amekubali kuishi na mimi. Anafua buibui langu, analipiga pasi, anapatia madera, bwanangu enda wapi? Naambia leo niko na sini ya kusengenya wewe mke wangu. Naenda huko, nafanya kazi. Unaona?
Kwa hizo ni changamoto ambazo wapitia.
Nazipitia hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu huwa ananipatia nguvu kila siku.
Kwa sababu at the end of the day hicho ndo kinakuletea sahani katika nyumba yako.
Pigwa vita paka na baadhi ya binadamu ambao hawanipi kula. Wanaweka kikao ati oh, huyu jamaa ni Muislamu lakini anavaa buibui ni haramu ile, walui ni haramu. Wewe ushanipa kazi msikitini kafanya?
Ukashindwa kufanya.
Hapo. Wewe unafikiri nikipiga show kama ile ni watu wangapi wako nyuma yangu wanategemea wapate riziki kila siku? Kuna watu wako na mabibi, kuna watu wanalipa manyumba, kuna watu wengine maskini majobless millionaire wako pale wanapata riziki. Leo unakaa chini ati oh, kijana huyu afungiwe. Hiyo sio kwanza ifungiwe hiyo. Ina matusi. Ati pumbavu jinga, pumbavu jinga, kuna matusi hapo. Ni unafiki kwa binadamu. Laiti watu wangejua ule muda natumia kuandika NYANYA Rukia peke yake. Haki ya Mungu sikudanganye. Nilikuwa nikikontrol kila siku na polisi hapa kwa nyumbani.
Ni mtihani mkubwa kwa sababu at the end of the day hakuna mtu ambaye atakuletea, atakubishia hodi akwambie basi leo nimekuletea mfuko wa sukari huu tumia.
Msengenye. Atakuletea atakusengenya. Sasa hivi kuna vyakula vya msaada hapa piano hapa. Sasa hivi kuna watu wanapewa vyakula vya msaada hapa. Unaona? Yuarukwa kibibi anapelekwa kokoro. Kokoro.
Ulivyo binadamu. Sasa kama ulivyosema kwamba unafanya NYANYA Rukia, labda utueleze kutokana na biashara ulizokuwa ukifanya, ulifikia vipi haswa kwenye sanaa?
Ni kazi kubwa. Kabla nijue kama ni comedian ya? Wakati nifanya kazi ya matatu, gari yangu ilikuwa na mziki mkubwa sana. Ilikuwa napendwa na watoto na watu wazima, maana yake ilikuwa ni full kujiachia. Na hata kama ngoma imekufa, abiria watacheka kuanzia Kiembeni mpaka huko. Kwa mimi wapatia stories zingine za uongo, zingine za ukweli. Unaona? Wanacheka, abiria akishuka unasikia boss, keep change bana. Ile change yake anambia baki nayo. Jioni wafunga saa ngapi? Naambia jioni nafunga saa mbili. Nione. Unaona? Yaani ma customer walikuwa wanafurahia. Siku hiyo nikaja nikabeba jamaa wa Nyengese comedian. Walikuwa wanapiga show kwa club. Wakaja kaniambia niwabwagie Mombasa Sports Club. So nikabwaga pale Casablanca. Ndio washike njia ya kwenda Mombasa Club.
Njia moja kwa moja.
Yes. Wakanambia brother, uko na simu? Nikaambia sina simu. Ukishuka andika hii namba, Tupigie tafadhali. Tumeona kutoka tulipopanda gari mpaka huko tumecheka sana. Wewe unaweza kutufaa. Unaona?
Wakaona kipaji
Sasa hapo ni Mwenyezi Mungu ndo anaonyesha watu kwamba hufungua mlango fulani. Nilipomaliza half day mimi kwenda kachukua mira yangu huyo nikasahau kwamba nilipewa namba simu. Unajua conductor ni kama panyabuku. Nikasahau, lakini baadaye nikakumbuka saa 12 jioni ndio nilipewa namba simu wale jamaa. Nafikiri akili yangu ni pesa. Wataka kunipa pesa labda. Nikachukua simu, halo jamaa katikia halo, naambia mimi ni conductor, nikabeba nikabeba Casablanca. Wakasema ya umeshoka kazini? Nikamwambia kuja haraka Mombasa Sports Club. Tunataka tukupatie kazi. Nilitoka.
zaidi ya pesa yani.
Yeah, nikatoka mbio hapo nikaenda mpaka Mombasa Sports Club, kuna watu wengi wamekuwa pale. Naona mara kwanza kuona watu zaidi ya 800 1000 wako pamoja. Nika panic. Nimekwenda yebo yebo zangu pale. Shati iko bavu bavu hivi. Yaani nimeenda kishagishagi, ushaelewa? Walinipa kazi gani na jamaa wakaniambia, tulisikia ukichekesha watu unaongea kwa stories za watu wa Mombasa, story fulani fulani. Sisi tunapiga show. Baadaye tutakuita utupatie ile kisa ukatuambia tulivyokuwa lights, gari imesimama. Ulizungumza kisha tukachia gari nzima Zungumza hiyo kisa. So nikafikiria ni kisa gani? Lakini akili ika click da faster fulani. Basi wakapiga show, baadaye akasema mshaiona conductor nyinyi? Ah jamaa. Conductor lakini anakuvunja mbavu. Wakaniita. Boss, habari yako? Naambia mzuri. Watu nani? Nikamwambia tufahamu Kazungu. Okay, njoo hapa. Waambie hawa jamaa ile kisa ambayo ulikiona pale Tononoka ya watu wa Mombasa. Nilipiga ile kisa, watu walicheka hapo. Unaona? Alafu sasa unajua sina kisa kingine. Kisa ilikuwa ni hiyo moja. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambazo ziko na pia sanaa inatoka mbali. Then after hapo nikaja nikaitwa na Nyambane wakati wanafanya Ridiculous. Nikaja wakanipa kazi fulani kidogo nikafanya fanya. After hapo nikaja nikatengeneza kipindi kinaitwa Mazagazaga. Nilikuwa na content, nikaelezea producer fulani. Basi yani hapo ndo ngazi ilienda hivyo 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 hivyo.
Ndo safari yako ilipoanzia mpaka ulipofikia sasa hivi. Hongera, si safari rahisi, lakini umefika mbali mpaka kwenye Churchill tunakuona bana, twajivunia sana huwa.
Sasa hapo Churchill Show hapo, na nitakwambia kweli dangu Churchill Show nilikwenda mwenyewe, sikupelekwa na mtu. Nilikwenda mwenyewe kwa sababu niliona kama naweza kufurahisha watu wa 10, watu 20, watu 30. Nashindwa kuchekesha watu zaidi ya 200,000. So kuna jamaa anaitwa Alex Mwakideu, sijui kama unampata. Huyo ndo jamaa aliniintroduce mimi kwa radio station for the first time. Ukaniambia brother njoo, nataka kufanya kazi kipindi na wewe, na yeye ndo akanipa mshahara mimi wake wa mfukoni. Akilipo kama shilingi 100,000 anipa shilingi 10,000 hivyo kama hivyo. Then mimi nikajipeleka mimi Churchill Show, nikapeleka ujuzi wangu, Churchill akanikubali kwa mikono miwili. Basi nikasa nafanya konti zangu nazipeleka, nafanya. Nishaichukua vijana zaidi ya 20 Mombasa hii ninazungumza. Lakini ninapokuambia kweli, waliokubali kusimama na mimi hawafiki hata watano. Wote unampeleka Nairobi, brother tulale hapa kwa nyumbani. Content ni hii na hii na hii. Haya, kesho tunaenda rehearsal Carnival. Kifika Carnival, jamaa yuko hivi. Wanatulipa.
Sasa ni kupani kama ni hoteli tu
Tulia. Alipwe kwanza ndo apande stage.
ndio afanye.
Hiyo ndio kitu ambacho sisi wapwani wengi tunafeli.
Kuna mafans wako wengine wangependa kujua labda katika maisha yako halisi unapenda kufanya nini kando na sanaa?
Why? Ah, nimefunga. Sorry, nimefunga kiamu guys. Hebu ondoeni ya maji hayo. Unajua tumezoea. Hilo swali umeuliza swali gumu. Aha, mnasema kuhusu
Kando na sanaa unapenda kufanya kitu gani chingine?
Okay, very good. Siwezi kudanganya mtu wangu karibu. Jambo la kwanza, Kokoro sipendi kujifanya mimi ati ni celeb. Niwe nikipita mahali nimejificha ficha kwamba ati oh hivi na hivi na hivi. Jambo la kwanza, Kokoro ni yule yule, sitabadilika. Nyanya Rukia ukiniita nitaitika, Kokoro nitaitika. Mambo nayapenda kufanya nje ya sanaa yangu. Kokoro napenda sana ukulima. Ushaelewa? Huwa mimi naweza nikaacha tu shughuli zote nikafanya, nikaingia pale kwa garden yangu.
Nikaangalia vitu gani vimepungua, tomato zimemea vibaya. Juzi by the way, for the first time sijawahi kupanda mgomba kwa ndizi, lakini juzi nilitoa. Imagine raha kiasi gani wewe kama mkulima unatoa ndizi kwa shamba yako alafu unakaa ningekuletea by the way, tamu sana.
Niletea bana, nitafungulia nayo.
Unaona? Ukulima. Ukulima sio watu wazee ama vinyanya. Sisi vijana tunaweza kuwa mfano mwema. Unaona? Sasa hii nimetry kupanda dania, sukuma wiki za kueleweka na mabrinjal zale na mazagazaga mengine. Inshallah panapo majaliwa, labda pengine kuanzia huu mwezi wa 6 hapo, basi nitakuwa natoa first batch yangu ya bidhaa fulani ambayo nitakuwa naipeleka mahali kumeuzwa.
Inshallah.
Vile vile pia na plan kufuga kuku wa grade.
Okay.
Yes.
Wewe ni mfanyabiashara eh?
Ni mundu akirithigana tu mundu wiki niwe nawe ni haki ya Mungu.
Ah, acha wewe.
Nimekuwa na wajanja kanipatia strategy ya kufungua biashara. Ishi nao na ujue njia ya kutaka kujua biashara.
Sawa, wanakufanya pia una grow.
Mombasa pia nashangaa juzi nasikia kina mama uza barakoa za iliki huku.
Ah.
Na mask za tangawizi wanauza huku, unaona. Hujasikia?
Na wewe utatuua na kicheko.
Ubunifu uko hali ya juu. Watu wanapika machapati, wanasanitize chapati. Hakula mwanangu alimu hali wala.
Tukimalizia malizia labda ungependa kuwaeleza fans wako wanaweza kupata vipi ikiwa wanahitaji kuzungumza na wewe, kupata advice kutoka kwako kuhusu sanaa ama kuhusu maisha kwa ujumla ama ukulima pia, watakupataje?
Kwanza ningependa kuambia mafans wangu siku zote mimi siko active katika social media zote zote. Unaona, kwa sababu jambo la kwanza mimi sipendi scandal. La pili, sipendi kuona watu wakibishana bishana katika mtandao kwa mambo ya kipuzi. Napenda sana kuona watu wana focus na zile kazi ambazo tunastahili kufanya. So kwa wale mafans wangu wote wa team Daktari Kokoro ama Kokoro Comedian pale kwa Facebook watanipata Kokoro Comedian au Daktari Kokoro. Ingia kwa inbox na swali lako, niulize swali lolote kuhusiana na mambo ya sanaa. Ikiwa unataka kujiunga na kikundi fulani ama wewe ni msanii hivi na hivi na hivi na hivi, nipate pale Instagram. Uongo basi, sitakudanganya. Mimi kuna vile huwa sipendi sana mambo ya nino, nina sababu zangu maalum. WhatsApp pia huwa naingia nikitoka, naingia nikitoka. Manake kuna watu wengine pia nao huwa sitaki sana kufuatana na vitu vingi. So mimi huwa na Facebook peke yake. Katika mambo mengine yote. Watu wangu wote 96% ya watu ambao nawapatia kazi kupitia sinema huwa nawapata kwa Facebook. Are we together? Very good. Na pia sitaki kuambia kwamba jamani corona ipo. Tu sanitize mikono yetu, tuvae hizi mask. Hii pia ukiona ya kutatiza tafadhali lala nayo kitandani. Ukilala usiku wote binadamu huwezi kujua unayemwota yuko na corona. Sanitize macho. Ndio kwenye ndoto hiyo akija uko safe. Waweza kuota usiku baby you know sanitize kwenye ndoto. Akaja hello ukamhagi, corona unayo usingizini. Sanitize your dream. Then live your life.
Sawa sawa Kokoro, naona muda umetupa kisogo, tufunge kidogo.
Tufunge kwa nguvu za Mungu. Tungependa kuambia wale watazamaji wote walioko manyumbani, mabibi na mabwana, wakati huu wa Ramadhani mkifunga, jamani, msisingizie corona, tufungwe kaiari, Mwenyezi Mungu atuone. Kila wiki ijayo msisahau kusubscribe. Yaitwaje hii?
Subscribe.
Haya. Ya hawa waitwaje? Reignhood. Haya, mabibi na mabwana, kama una simu yako, tukua simu yako, tafuta Reignhood TV, subscribe hapo zaidi ya mara 1000. Mkimtaka Alikiba atakuja hapa, mkitaka Diamond pia inshallah watamleta, ukitaka hata Magufuli ataletwa hapa azungumza wambuzi wana corona. Ukitaka mtu yoyote kuja hapa atakuja. Reignhood ni watu wa watu bwana, wapenda watu hawa, wapenda watu. Lakini mkitegemea Nyarukia Alikiba, no, hatakuja. Shukran.
Asanteni sana. Kama alivyosema Nyanya Rukia, musisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Reignhood Media. Twakupenda sana na asanteni sana kwa kuwa nasi katika MjueMsaniiWako. Mimi ni yule yule host wako Kibibi Salim. Asante.